Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu li yawmiddin. Amma ba'd. Kabla hatujaingia katika darasa, tunakumbushana au tunapeana taarifa kwa iliyotokea siku ya Jumanne katika wiki hii hii, msiba mkubwa uliotupata kwa kuondokewa na mwenzetu, msomaji ilmu mwenzetu, Muislamu, ndugu yetu katika Uislamu na mtu anayeshirikiana naye katika darsa tangu muda mrefu, ambaye ni Sheikh Hemedi bin Muhammad. Huyu ni mtu ambaye siku nyingi tulikuwa naye katika darsa, na bila shaka nyote au baadhi yenu mmepata taarifa msiba uliotokea alipokuwa anatembea barabarani, kuja pikipiki ambayo lilikuwa linakwenda kwa mwendo wa kasi likamgonga, akaanguka, akachukuliwa hali ya kuwa hajitambui na kupelekwa Muhimbili. Hemedi rahmatullah alayhi akafariki. Majira ya saa 9 tulipata taarifa kwa ndugu yetu kwamba Hemedi kafariki kutokana na ajali kama hiyo, na maziko yake yako katika msikiti wa Kibo Ubungo, ambao ni msikiti yeye alikuwa ni imamu muda huo wakati yuko hai. Tukaenda tukahudhuria mapema, lakini tulipofika tulikuta maiti bado hajaletwa. Baadaye kabla ya magharibi kidogo ndo akaletwa ndugu yetu, tukamswalia na msiba kama huo. Lakini tupo na kitu ambacho ni mazingatio ya kiilmu yatakiwa tukinabahishi hapa ili kisitokee kwetu siku nyingine. Kabla marehemu hajaswaliwa, yani kabla ya magharibi kwa dakika kama 10 au 15 kabla ya magharibi kuadhiniwa, ndipo tulipopewa taarifa kwamba marehemu analetwa, na kweli akaletwa. Katika kipindi hicho msikitini patokea kidogo mvutano waongozi ya msikiti. Mmoja akasema aswaliwi, watu waondoe wasiwasi, lakini mmoja akasema hapana, tuchelewe tuswali magharibi kwanza. Lakini baadaye wakasikilizana, ukaja ushauri kwamba acheleweshwe mpaka tuswali magharibi kwanza, baada ya magharibi ndio tumswalie marehemu. Hapa imetokea masaili ambayo katika tuliyosoma siku nyingi katika kitabu chetu hiki Muntaqa al-Akhbari, na kule nyuma pia katika Bulughul Marami kama mnakumbuka tumesoma. Sasa hapa nitawakumbusha kidogo, turudi nyuma tuisome hadithi kama hii, tuwe na tahadhari yanapotokea mambo kama haya. Si kwamba kila wakati tu tunamswalia maiti. Kuna baadhi ya nyakati itabidi maiti yacheleweshwe kidogo mpaka nyakati hizo zilizokatazwa zitoke, baadaye ndio tuingie katika ibada kumswalia marehemu. Ni ukurasa namna ngapi hapa? Hebu tukumbusheni. Ukurasa 197, tufungue mara moja ukurasa wa 197 wa kitabu changu hiki, ukurasa 197. Kwa wengine tena sijui itakuwa vipi, lakini katika hadithi nambari 1182 katika ukurasa huu 197 mimi nishaiona tayari katika hadithi nambari 1123 hadithi ya Uqba bin Amir radhiallahu anhu. Wa an Uqba bin Amir qala thalathu sa'atin nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nusallia fihinna, nyakati tatu Nyakati tatu katukataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tusalie maiti zetu katika nyakati hizo, wa au an naqbura fihinna, au kuwazika. Huo si wakati wa maziko katika nyakati tatu hizi zitakazotajwa. An naqbura fi au an naqbura fihinna mautana, si wakati wa kumswalia maiti, waswalia maiti, wala si wakati wa kuzikana. Nyakati tatu hizo tuzingatie, ili tusaidie watu wakisahau katika mambo kama haya. Hina tatluu shamsu bazighatan, wakati linapopanda jua, yani jua linaanza kupanda linachomoza, liko wazi wazi tena, hata tartafia, yani mpaka uingie wakati wa dhuha. Yani kabla ya hapo, baada ya salati subhi, huwezi kumswalia maiti jua likiwa linachomoza mpaka likae katikati, katika qadhi rumhin, kama tulivyosema katika fiqh, kipindi kile ambacho unaruhusiwa kwa swali salatu dhuha, hapo utaweza kumswalia wakati wa kwanza. Hina tatluu shamsu bazighatan hatta tartafia wa hina yaqumu qaimu dhahirati, na wakati unaposimama wakati ule wa dhuhuri, jua likisimama katikati, wakati istiwai, kama tulivyokatazwa kuswali swala sunna isiyokuwa na sababu, vile vile tumekatazwa kuswalia swala jeneza katika muda huo, saa 6 kamili. Hapo haturuhusiwi kuswalia jeneza au kuzika maiti zetu, itabidi tusubiri. Ndio maana unaona watu mara nyingi wanasema marehemu wataswaliwa saa 4 kamili, au wakati mwingine baada ya salati dhuhuri au baada ya salati al-asri. Kwa hiyo jua liko katikati wakati wa istiwai, haturuhusiwi kuswalia maiti. Wa hina tudayifu lilghurubi, wakati ulipokuwa linaendelea linaelekea upande wa kuchwa jua, hata taghruba, yani wakati sasa magharibi bado kama dakika 10 15, jua linaanza kubadilika badilika rangi mpaka lipotee kabisa, iingie magharibi, ndio hapo tunaweza. Hasa hili tukio limetokea muda huo, maiti katika kutayarishwa. Baada pale lilipoletwa, wakasema kwamba anapelekwa kwanza kwa nyumbani kwao kwanza, kina mama nao watamswalia kule. Hata muda ulipofika hapo ndio akaletwa marehemu. Kufika kaanza sasa ubishani kwamba wengine wakasema tuswalie, wengine wakasema bado, lakini ushauri ukaja kwamba hapana, kwa mujibu, ingawa watu walipo ushauri huu haukukusudia kwamba ni kufuata sunna, lakini bahati nzuri sunna imeelezeka na ikaeleweka, ikafuatwa sunna, akacheleweshwa marehemu mpaka watu wakaswali magharibi, ndio akaswaliwa, wakati yeye pengine Hemedi pia alikuwepo katika darasa hili. Kwa hiyo lakini baada ya kuswaliwa muda huo magharibi, watu wakawa wengi sana, msikiti ikawa hautoshi, msikiti ukawa ni mdogo, waliokuja kuswali magharibi, na ni mtu maarufu anajulikana muda mrefu katika eneo lile, watu wakawa wengi kuliko vile tulivyofikiriwa kama ingeswaliwa kabla ya magharibi. Huyu ndugu yetu Hemedi, Allah subhanahu wa ta'ala amweke mahala pema, ni mtu mwema sana. Mimi nimemjua siku nyingi sana, namjua tangu alipokuwa marehemu Kakai katika darasa wanafundisha pamoja, kisha baadaye akawa anahudhuria katika darasa zangu. Nakumbuka wakati Sheikh Al-Hadi rahmatullah alayhi alipokuwa yuko nyumbani kwake hapa mtaa ni nini cha Sukuma pale, wakati mimi nafundisha Kiblateni na ninakwenda pale, niliomba kufundisha mustalah baada ya salati dhuhuri, nikitoka Kiblateni shuleni ninakwenda pale kutoa kipindi cha mustalahi Albaikunia, na yeye alikuwa katika wao na katika kundi hilo. Kwa hiyo toka muda huo nikajuana naye mpaka hapa, baadaye tukapoteana kidogo, akaja akajiunga na sisi katika darasa letu hili la hadithi Bwana Mtume swalla sallam, akawa ni mtu mutamassik, manake hapuuzi masala, kila masala anafuatilia na anafundisha, anasoma na kufundisha maeneo mingi. Hata siku hiyo pia tunaambiwa kwamba alikuwa atoka katika darasa zake za kufundisha ndio akapata ajali hiyo. Mwenyezi Mungu amrehemu Hemedi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amlipo malipo makubwa, na sisi ambaye kwamba tumeishi naye Allah atukutanisha naye peponi, Pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya tulitaka tuwazindue kwa ndugu ambao walikuwa hawapo. Kwa hiyo tumuombee rehema sana Hemedi, tusimsahau kwa dua. Turudi sasa katika ukurasa wa 528, ukurasa wa 528 ndio eh? Kwa vitabu vingine 619 na kitabu kingine 497, 497. Kwangu mimi hapa 528, mimi kosea, imeandika 29 eh? 528, lakini kwa vitabu vingine 619 na vingine 497. Hadithi yenyewe ni nambari ya 3253 kwa kitabu hiki, lakini kwa vingine 2755, 2755 kwa vitabu vingine. Naam. Babu dafi wallahwi fi nikahi, mlango wa hukumu wa kupiga dufu na kufanya kuleta pumbao, yani starehe zile za kufurahisha mtu katika akdi, fi nikahi, katika ndoa. Hapa tutazungumziwa hadithi ya mambo gani yafaa kufanywa ya kuwafurahisha watu, na tukisema pumbao sio kuwafanya watu wapumbavu, yani kuacha watu kidogo wafurahi kwa wale waliopenda mambo kama hayo. Si mnajua kila watu wana fani zake, wengine wanafurahi kwa kusikia sauti nzuri watu. Kwa hiyo kila watu ana mambo yao, au sio Shomari eh? Sisi watu wa bayati, watu wa sika na nini nyingine, oh, majina mengi siyakumbuki. Najua hiyo bayati tu. Ala kuli hali, Qur'ani takiwa isomwe kwa sauti nzuri. Sasa hapa tunatakiwa tuzungumzie kuhusu mambo ambayo yanafanyika katika harusi. Dau itakuwa ni zile dufu nyewe na zile nyimbo nyimbo, yaani kasida kasida zile ambazo zinatakiwa ziimbwe katika kushiriki furaha ya nikahi. Naam. Hadithi nambari hiyo tuliyotaja, an Muhammad bin Hatib radhiyallahu anhu. Muhammad bin Hatib yeye ni sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema alizaliwa Uhabeshi, wengine wanasema aliondoka yeye na babake kwenda Uhabeshi wakati bado ni mdogo sana, lakini kauli na nguvu kwamba kazaliwa Uhabeshi wakati alipohama babake Hatib huyo, alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Siku zile zilipokuwa Waislamu wanapata tabu, wanateswa Maka, kwa hiyo akahama yeye na babake na mamake, yani akahama babake na mamake, yeye akazaliwa kule. Kwa kauli na nguvu huyu babake Hatib na mke wake ambaye ni Umu Jamil. Alipozaliwa kule, baadaye alifariki kule huyu Hatib, babake alifariki kule radhiallahu anhu. Kijana huyu Muhammad ndio wa kwanza kupewa jina baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuzaliwa Bwana Mtume, kabla hajafa Bwana Mtume, ikawa jina hilo Muhammad jina geni kwa Wakuraishi. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliyopewa jina hilo ni huyu Muhammad bin Hatib. Lichukue lizingatie hilo, Muhammad bin Hatib. Baada ya kule kule Uhabeshi, babake alifariki kule kule. Huyu pia Muhammad bin Hatib aliwahi kunyonyeshwa na Asma binti Umais katika mama zake waliomnyonyesha Asma binti Umais. Huyu Muhammad bin Hatib aliwahi vile vile kushiriki na Sayyidina Ali katika vita ya alivyokuwa akishiriki Sayyidina Ali bin Abi Talib, kama vita vya Aljamal, Siffin, katika fitna iliyotokea baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, yeye ilikuwa upande wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Muhammad bin Hatib. Baada ya kufa babake, mwanamke huyu Ummu Jamil aliolewa na Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, na akahajiri kutoka Maka Akaenda Madina kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Hatib alipokuwa mamake yuko Uhabishi, anarejea kufika Madina, mahala tu karibu ya Madina, mama aliweka chombo sufuria kuchemsha maji kutaka kupika. Kwa bahati wanasema kuni zikaisha, ika mama sasa atafuta kuni, lakini akaipua kile chombo, ile sufuria akaipua, kilichomo katika chombo kile maji ambacho kina kitu kilicho moto kama ni maji au chochote kile, kilimwagikia huyu Muhammad wakati mdogo, kilimwagikia kwa basi, akamchukua mpaka kwa Mtume swalla salama, akamwambia Rasulullah, huyu Muhammad jina la kwanza ambalo tumemuita mtoto kuiga wewe, yani mtu wa kwanza mwenye jina la Muhammad baada wewe umepewa jina hilo Maka. Kwa hiyo huyu Muhammad somo yako ambaye natumia jina lako kwa kukuiga wewe, huyu Muhammad bin Hatib radhiallahu anhu. Mtume swalla salama akamtemia mate katika mdomo wake, kisha akamtemia mate katika mkono wake pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akampa shufaa, akaondoka na alikuwa ni mzima huyu Muhammad bin Hatim bin al-Harith al-Jumahi, lakini ni Quraishi na mama yake vile vile ni Quraishi. Sasa baada ya kufariki huyu Hatib al-Jumahi, mama yule akaolewa na Zaid bin Thabit radhiyallahu anhum. Naam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faslu ma baina alhilali, upambanuzi uliopo baina ya halali na haramu, yani ndoa ambayo kwamba ni sahihi, wal harami, na ndoa na kitu ambacho kwamba kitakuwa kinaitwa ndoa lakini ni haramu. Ni maana kwamba baina ya ndoa na zinaa, ndio maana yake faslu, kwa kipambanuzi baina kilichopo baina ya halali na haramu, kwamba hapa kitendo kinachotendeka ni cha haramu au cha halali, ni kupatikana nini? Adufu, ni kupigwa dufu. Yani dufu linatangaza kwamba hii ndoa kumbe itakiwa itangazwe. Kwa maana hiyo ni kwamba ndoa itakiwa itangazwe, ndoa itakiwa siri siri, ndoa sio siri yake, sio sifa yake kuwa siri, ndoa inatakiwa itangazwe. Sasa kitofauti iliyopo baina ya ndoa ambayo kwamba au mafungamano ambayo kwamba ni halali na haramu ni kupatikana dufu, kwa sababu ikiwa mafungamano haramu, zina haina dufu, zina hakuna kutangaza, watu wanaibana. Sasa wewe utatangaza vipi? Huyu kamuiba huyu, utaweza kutangaza? Kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hakipo katika sheria yake, lakini ndoa inatangazwa. Sasa kitakachoweza kupambanua baina kwamba hapa kuna mafungamano ya halali, mafungamano ya haramu, ni kupigwa dufu, adufu. Kama tunakumbuka katika usomaji wetu wa nahwu tulikuwa tunasema kwamba mubtada haiwezi kaanza kwa nakira mpaka kipatikane kitu musawighat, vitu vinahalalisha. Nafikiri hili nalikumbuka katika nahwu. Lakini hapa hii faslu ingawa ni mubtada lakini mudhafu ila maarifa. A'linu nikaha wadribu alayhi, wao wa jamaa, mbona wanaambiwa wanaume? Hapo mvutano unakuja tena? Ni mvutano huu ambao ni mkubwa na uleta bughudha baina ya watu, wala pahitajiki. Wadribu alayhi, wanasema hii amri a'linu wao jamaa ndio wanaotangaza ndoa wao wanaume, kisha wadribu, na pigeni kwenye ndoa, mpige twari, wanaambiwa wanaume. Sasa vipi mseme hasa tu, ili mradi mvutano upo mkubwa katika swala la dufu. Lakini mvutano huu hasa umezidi kutokana na baadhi ya muda kwa watu tena hawatafuti dalili, wanatafuta nini? Ilikuwa ni mvutano wa kinchi. Ukakuta mashekhe wa Hadhramauti wao swala matwari kwao haina ishkali, lakini watu wa Hijazi, watu wa Najdi wao hawataki matwari katika kupigwa na matwari, kupigwa na mwanamume.
Nakusudia katika hii khilafu iliyopo mwanamume. Sasa masuala yamekuwa ya kinchi. Sasa ukiona watu waliosoma upande wa Hadhramaut, wao huwezi kumwambia kitu kuhusu twari, analiona kama kitu ambacho kama hakina ishkali. Na mtu aliyosoma sehemu za Najdi huko, watu wa Hijazi, watu wa Saudia, hivi sasa ni Saudia, zamani ilikuwa ni Najdi, zamani kulikuwa mvutano baina Najdi na Hijazi. Sasa siku hizi tunasema ni Saudia. Waliosoma huko tayari wao washikilia wao msimamo wao ndio huo. Kwa hiyo ukifuata hivyo itakuwa mizozo haishi, lakini haina haja kutaka kurefusha mzozo kama huu, unaona, na kugombanisha. Madhali wao wanadai na dalili yao na hawa nao na dalili yao. Kama hutaki acha, na hutaki acha. Taib, mpaka mwisho umefika. Wengine pia wakazungumzia twari linaweza kupigwa ndani ya msikiti. Nimewahi kumuona na zuoni kimoja wa Hadhramaut wa Trima akatoa akasema inawezekana kupigwa twari ndani ya msikiti, lakini hilo huwezi kumwambia mtu anayetoka sehemu za Najdi, twari lipigwe msikitini tena itakuwa kazi kubwa sasa. Hiyo ni mvutano upo, lakini sisi tuna kaida yetu, ikiwa masala ndani ya khilafu kama hivi, wengine wanakubali, wengine kama sisi ambao hatupendelee upande wowote, tunasema al-aslu al-akhdhu bil ahwati mustahabu khuruj min al-khilaf, bora kuacha tu. Kwa nini shati harusi yako ipigiwe twari, twari hilo ndani ya msikiti, ulete mzozano, watu wagombani, kwa kazi gani? Hakuna haja kama ikiwa msimamo huru wewe. Tayeb. Kwa hiyo tujitahidi kidogo kupunguza punguza mizozo ya ambayo haina mwisho. Itakuwa kila siku tunalumbana, na sisi hasa ahlu sunna wal jamaa tunahitaji umoja, tunahitaji umoja ahli sunna. Sisi tunapigwa vita sana, kila mmoja akimuona ahli sunna jamaa anakaribia kutaka kumtafuna kwa kumchukia. Tayeb. Tunaendelea na hadithi nambari, ama hadithi hii hapa rawahu Ibn Majah, chini hapa anasema rawahu Ibn Majah wa dha'afu al-alama al-Albani katika Irwa al-Ghalil. Katika Irwa al-Ghalil Sheikh al-Albani rahmatullah alayhi kasema kwa hadithi ni dhaifu. Na kitabu Irwa al-Ghalil nafikiri nyingi wengi mnakijua, kitabu kizuri sana, kakitunga kwa ufundi sana Sheikh al-Albani rahmatullah alayhi. Ni dalili kwa ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana. Lakini hadithi hii kuna mwanazuoni katika alosherehe Sunan Ibn Majah, mwanazuoni mmoja wa Kiethiopia akiitwa Muhammad al-Amin al-Harari, katika sherehe ya Sunan Ibn Majah, ilikuwa kwako rafiki jamani, kai sherehe akasema hapana, hadithi hii si dhaifu kwa sababu imetoka katika udhaifu, yuqawi ba'dhu ba'd, imekuja kwa njia nyingi. Hata ukiangalia vile vile katika Naila Utar utakuta ina njia nyingi. Sasa tu wanazuoni wa kwetu nao yatakiwa waangaliwe sana kuharakisha useme hadithi hii ni dhaifu, wakati kumbe hadithi yenyewe ina njia nyingine, ina shahidi kiasi cha kuwa yuqawi ba'dhu ba'd, imetoka katika udhaifu, itakuwa ni hasan li ghairi. Ikiwa hasan li ghairi inakuwa ni hoja. Kwa hiyo bado ingali vile vile ule mzozo unawasaidia wanaotegemea watu kwa pale pale. Hawa wanaosema kwamba mwanamume anaweza akapiga kwa sababu mstari, kwa sababu wanategemea wao jamaa. Naam. Tunaendelea katika, tunahadharisha tu mara nyingi katika usomaji wa hadithi, tuzikubali haraka haraka kurupuka. Tunasema hadithi hata ikiwa ni dhaifu, tunaangalia kwanza, inawezekana ikawa na njia nyingi. Tuwafuate wanaojua katika somo la hadithi, tuwafuate wanaojua katika somo la hadithi, na tuwafuate wanaojua katika fiqhi. Tusikurupuke tu haraka haraka kutaka kueleza masala kutokana na uwezo wetu. Hapana, hii sio amana ya ilmu. Sasa kama ilivyosema, ukasema hadithi ni dhaifu, haya kaelezea katika Irwaul Ghalil, kumbe huko huyu Muhammad huyu Al-Harari katika kitabu chake sherehe ya Tuhfati katika sherehe hii sharhi ya Ibn Majah kasema kwamba hadithi hii matini yake ni sahihi, yuqawi ba'dhu ba'd. Sasa utakuja kunyamazishwa wala utaki kunyamaza, inakulazimisha hoja hivyo. Tayib, tunaendelea katika hadithi 3257 pia hii ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Anasema wa an Aisha radhiallahu anha annaha zaffat almar'ata ila rajulin min al-ansar faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya Aisha ma kana ma'akum min lahwin fa inna al-ansara yu'jibuhum al-lahwu. Rawahu Ahmad wal Bukhari. Hapa utaona kamtaja Ahmad kwanza, halafu Bukhari kamtaja nyuma, kutokana na Ahmad wa siku nyingi. Hata Bukhari mwenyewe kapokea hadithi nyingine kutoka kwa Ahmad, kama ikiwa hakutana naye basi kwa sanadi yake. Usije ukasema kwa nini akusema rawahu al-Bukhari kisha akaja Ahmad. Inaanza Ahmad kwa sababu Ahmad wa siku nyingi. Tayib, anasema Bibi Aisha radhiallahu anha alimpeleka bi harusi kwa mumewe, na mume fulani anajulikana, katajwa kule katika Usdul Ghaba. Alimpeleka bi harusi kwa mumewe, na mume mwenyewe katika Ansar. Huyu bi harusi yenyewe ilikuwa ni binti huyu yatima, huyu alikuwa ni binti yatima, babake As'ad bin Zurara, ni binti As'ad bin Zurara radhiallahu anhu. Mwenyewe huyu hakuishi muda mrefu baada ya kuja Bwana Mtume wake wa kwanza tu. Bwana Mtume alifika Madina, huyu akafariki, As'ad bin Zurara radhiallahu anhu. Ni katika Ansari wa mwanzo waliokwenda kukutana Bwana Mtume katika wale watu sita wale, wakaanza kumsadiki Bwana Mtume na kuamini, lakini umri wake haukuwa mrefu. Lakini anajulikana As'ad bin Zurara kwa sababu yeye ni katika wale watu wa mwanzo wale ambao kwamba wameswali salati Jumaa. Salati Jumaa ya kwanza iliyoswaliwa ilikuwa katika msikiti katika eneo hilo. Siku hizi mnaambiwa pana msikiti Masjidi Jumaa kule Quba, ni eneo ambayo zamani kulikuwa na kiwanja tu cha kuanikia tende. Sasa pale Bwana Mtume alipokuwa kutoka Quba, baada ya kukaa Quba pale siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, alipoondoka kufika pale kwa wakati wa Ijumaa, wakaambiwa watu waswali Jumaa pale. Kwa hiyo katika watu wa mwanzo kabla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ni Bwana Mtume anaswali Jumaa, kalishaswaliwa Madina. Kwanza iliswaliwa Madina Jumaa kabla Bwana Mtume hajafika. Hii Jumaa nilikusudia mimi ya kwanza kwa Bwana Mtume. Lakini kabla hapo As'ad bin Zurara yeye na wenzake waliswali Jumaa katika watu wa mwanzo wao waliotangaza Jumaa katika mji mtukufu wa Madina. As'ad bin Zurara ni katika Ansar. Sasa yeye kabla hajafariki alihusia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema binti yangu huyu, akamtaja pale binti yake kwamba huyu binti yangu, na ana binti yake mwingine akiitwa Kabsha Alfarigha, huyu binti yake akiitwa Alfarigha, Alfarigha binti As'ad. Huyu binti yangu na mwingine na binti yake wawili, na kuhusia wewe na kuomba wewe Rasulullah kwamba wewe uwe ndio wa kuozesha wakipata waume. Sasa ndio hapa kaja mume Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha. Sasa Bibi Aisha radhiallahu anha anatawala yeye kama mama yake amekuwa anasimamia ile ndoa. Sasa anampeleka huyu bibi binti wa Ibn Zurara radhiallahu anhum kumpeleka mumewe, ndio ila rajulin. Mumewe pia katika watu wa Ansari wazuri ambaye kashiriki mpaka vita vya Uhud huyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume, ya Aisha tu ma kana lakum ma kana ma'akum, lakini wakati wa kumchukua na kashirikiana wanawake wenzake. Bibi Aisha katu alikuwa mdogo sana kwa umri bwana. Yeye Bwana Mtume anafariki Bibi Aisha na umri miaka 17 18. Sasa wakati huo atakuwa miaka mitano labda, miaka 15 labda.
Lakini hodari mwanamke ambaye kachangamka, watu wameudiriki wakati vizuri. Sasa hivi anasema Bwana Mtume swalla salam akamwambia Aisha, ya Aisha, ma kana maakum illa, haikuwa pamoja na nyinyi wakati mnampeleka bi harusi kule chochote katika pumbao, yani katika vitu ambavyo wanaweza kufanya watu wakawa na raha, wika wimbo wa kawaida, madufu nini eh? Anauliza kwa nini? Faina al-ansara, watu wa Madina ansari, yujibuhumullah, wanapenda vitu hivyo vivyo vya pumbao, yani starehe nini za kusikiza sauti nzuri za wanawake. Kwenda harusini afadhali umnyime chakula cha siku moja kuliko mnyime harusi kwa sasa. Kwa hiyo ndani yake pana madufu wenyewe wanapiga, wana nyimbo zao, ataonyesha mbele katika mfano wa nyimbo zilizokuwa kiimba, yasiwe tu nyimbo zile za ukosefu wa adabu, nyimbo ambazo zina heshima. Anamuuliza fa innal ansara yujibuhumullah, wenyewe watu wa Madina walikuwa wanapenda vitu hivyo. Tunaendelea katika hadithi nambari 3259, 58, 3258. Tayeb. Wa an Amr ibn Yahya al-Mazini an jaddi, Amr ibn Yahya al-Mazini kutoka babu yake, babu yake akiitwa Abul Hasan al-Mazini. Kwa hiyo yeye kapokea hadithi kutoka babu yake ambaye ni Abi Hasan al-Mazini. Anasemaje? Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu nikaha sirri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukia ni ndoa ya siri, ndoa ya siri. Watu siku hizi, kuna watu wengine zamani walipokuwa Tanga wakisikia ndoa ya siri wanasema eti ndoa hii maana yake ni kwamba unaweza kumoa binti bila ya walii au bila ya mashahidi. Ya hamna ndoa na hiyo. Wewe usimuoe binti yako umuoe bila walii, kwani wewe nani? Hebu niambie wewe, mtume wa Mwenyezi Mungu bwana, na bila mashahidi vipi? Hamna ndoa hii, haitasihi. Tumezungumza kwa nyuma umuhimu wa walii na umuhimu wa mashahidi, hamna kitu kama hicho. Mpaka mwisho ilikuwa tukidanganywa tulipokuwa wadogo, mambo ya utotoni bwana, ambiwa eti mtu mmoja akiwa kaoa akasema ndio mashahidi hivi viti makochi hapa nyumbani yaweza kuwa shahidi, kwa sababu hivi ikiulizwa yaumul kiyama yaweza wakatamka hivi. Kwa hiyo tutakao ushahidi kwa Mungu bwana. Sio tutakao ushahidi kwa Mungu, tutaka leo ushahidi wa leo, ushahidi wa leo kwamba kweli mkewe si mkewe huyu. Sasa waambie mume kafa, atakayethibitisha kwamba huyu mke ana haki kurithi, na viti vitasema. Sasa akili, hata akili ya asili huwezi ukaifikiria bwana. Wengine wakamzulia eti Daudi dhahiri, eti yeye anajahuzisha kumwoa binti bila wali. Jamani, mbona kitu ambacho haiwezekani bwana. Kitu huyo Daudi dhahiri ni mtu mkali, madhibu yake magumu. Leo takandakaa ruhusu ndoa bila wali bwana. Sasa hii ndoa ya siri anaikusudia Bwana Mtume, walii yupo, mashahidi wapo, lakini kwa siri siri, hutaki watu wajue. Yote ni uchoyo, maana halua hataki kununua halua tu, taabu yake. Kwani lazima halua bwana? Si lazima halua wala marashi bwana, lakini tutujue tu kama kuna akdi hapa. Hata ukituambia kila mtu aje, ukituambia nyinyi yote yaenda kwa alifu ya harusi, lakini kila mtu aje na halua yake. Sasa sawa, tutakuja na halua yetu kila mtu mkononi, lakini tunataka sisi uitangaze ndoa tu upate sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Kana yakrahu nikaha sirri, asema hata yudhraba bidufin, mpaka iwe ndoa ile imepigiwa dufu, ikuonyesha kwamba yote katika nini kutangaza ndoa. Tumesema sisi ndoa inatangazwa ni katika sunna. Hata ile walima tulitaja kule, walima hasa hikma yake ni kutangaza ndoa yako. Ukiwaita watu jamani, hapa leo kuna walima, watajua na watu Wengi wamekutanika mahala fulani, leo mbona watu wamechelewa isha, kuna nini? Hakuna akdi ya fulani. Hiyo ndio kutangaza wenyewe huko, au nyumba kubadilishwa badilishwa sura, mbona nyumba imepambwa leo, kuna harusi huko, kuitangaza ndoa, yatakiwa ndoa itangazwe. Hata yudhraba, papigwe dufu, wayuqala, pasemwe hivi, kina mama alikuambiwa atainakum atainakum fahayuna nuhayikum. Hizo ni nyumba za zamani hizo. Tumekuja kwenu, tunakuja kwenu, tukaribisheni, tukaribisheni. Ukitukaribisha na sisi tukaribisheni, tukakaribisheni kwetu. Hizo ni nyimbo, yaani nyimbo zile nzuri nzuri ambazo za kunini, za kuonyesha sifa fulani au jambo lingine, lakini sio nyimbo zile za matusi matusi za kutungwa tungwa na mafumbo mafumbo. Hapana, hicho kitu hakitakiwi katika dini. Tunaendelea na hadithi, bado tuko pale pale katika dufu katika nini, katika hadithi ya 3259. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala ankahat Aishatu dhata qarabatin la min al-ansar. Bibi Aisha kamuozesha, kuozesha kwamba aliozesha Bibi Aisha yeye kwamba yeye kasimamia harusi ile, lakini yeye Bibi Aisha atafanyie ni wali. Kaozesha kwa sababu yeye ndio kapewa jukumu la kusimamia, yeye ndio kama mama wa bi harusi kaisimamia. Ndiyo itakuwa nini ile hadithi ya yule mtoto wa Asad bin Zurara, bibi binti yake. Asa dhata qarabati la, mtu ambaye kama ana karibu na yeye katika Ansari. Nione Asad bin Zurara katika Ansari. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, bwana Mtume akaja akawaambia, ahadaitumul fatata, mimpa hadia yote mtoto huyo wa kike, ya zawadi yake. Haya, zawadi gani? Qalu naam, akasema ndiyo. Qala, akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweka wazi hadia yenyewe nini. Arsaltu maa man yughani, mmempeleka pamoja na yeye kumsindikiza bi harusi pamoja na mwanamke anayeimba, muimbaji. Atakiwa muimbaji mzuri anaimba watu wafurahi. Sio somo, hatuzungumzii muimbaji somo, imnyeta somo. Sisi kwetu tunasema Tanga tunaita kungwi, sio kungu, kungwi. Huku tunasema somo. Hapa hakuna ya somo. Sisi tunasema muimbaji kuimbia, kuimba katika harusi ile, anaimba maneno mazuri. Makungu wenyewe maneno mabaya kama nini, matusi matusi tu bwana. Anamfundisha mtu mtoto wa kike, maambiwa kamfundishe mtoto mambo mazuri, kamfundisha mambo uchafu uchafu tu. Mume hafanyiwi hivi, afanyiwa vipi bwana? Bwana, mumeo bwana atakuwa na swala subhi, mhakikishie ana maji ya moto apate kukoga. Sawa bwana. Mumeo bwana kama hakuamka subhi, mamshe bwana, adhana ya pili sasa hiyo unachelewa, ndio ape binti ape mafunzo kama hayo. Mumeo mwambie bwana, natakiwa amke uswali tahajjud. Wanaume wenzio wote majumbani huko wote wanaswali tahajjud, ndio umfundishe nani kungwe gani, somo gani afundishe hivi somo, unafundisha bla bla tu. Naona bwana, sijui wanapewa hela sijui mpaka kama anapewa hela basi dhulma, kwa sababu hukumpa amana yule binti ya kumfundisha ambaye itamsaidia kwa mumewe. Uwe na subra kwa mumeo, uwe na heshima kwa mumeo. Haya, sasa ndio akasema hivi bwana Mtume, bibi ndio bibi nani, bibi Aisha alikuwa na karibu. Fajaa Rasulullah faqala, akawaambia bwana Mtume, ahadaitumul fatata, mimpa zawadi binti mliompeleka? Qalu naam. Qala arsaltu maha man yughanni, mwanamke mwenziwe anayemwimbia. Qalat la, bibi Aisha akajibu hapana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal ansara qaumun fiha ghazalun, yani watu wa Madina ni watu ambao wana mahaba, wanapenda nyimbo hizi za kuchangamsha changamsha, za kupoza, mtu apoe. Qalu ba'athtu ma'a man yaqulu, mmempeleka pamoja na yeye Mtu anaimba akasema atainakum atainakum fahayana wa hayyakum, pia kule fahayuna, hapa fahayana, yote pamoja. Ni katika nyimbo zao walizokuwa wakiimba zamani, atainakum atainakum fahayana wa hayyakum. Nyimbo walikuwa wakiimba wenyewe wanawake katuo katika kumshughulikia bi harusi. Hamkufanya hivyo? Yote kutaka kuwahamasisha kwamba wafurahike, na kweli wanaambiwa sana hapa, utaona wanawake, harusi ni wanawake bwana, wanaume ni mara moja tu. Shafanywa akdi pale, kama ni baada ya isha au. Kwa hiyo kazi imekuisha, jambo kubwa ni karamu tu, lakini sherehe ziko kwa wanawake, ndio wanakaa wenyewe wakaimba wakachekelea kwa furaha, unaona wanaona wapewe haki yao. Ndio hapo Bwana Mtume kasisitiza hii hadithi pale mwanzo, kasema alinu nikaa, kuna riwaya nyingine wajaaluhu fil masajidi. Sasa wamekwenda baadhi ya wanazuoni, hata kama ile hadithi wengine wanasema ni dhaifu, lakini vile vile baadhi ya wanazuoni na ndio wale wengi wamesema ni mustahabun kufanywa akdi katika msikiti, kufanywa katika msikiti. Ukiona akdi mara nyingi inafanywa katika msikiti, si lazima uwe na hadithi sahihi, hapana, kwa sababu yani kutabaru kuna pale mahala. Tumesema kwamba mambo mazuri yanafanywa katika mahala pazuri na siku nzuri, ndio mahala pazuri na siku nzuri. Kwa hiyo mahala pazuri ni msikitini, kufanya msikitini ni bora kuliko kufanya katika holi la mchanganyiko wa watu. Mara anakuja walevi, siku nyingine unachukua wewe holi unafanya akdi. Hapa msikitini mahali pa ibada tu, ndio maana ukaona hivyo. Na vile utaona mara nyingi wanafanya watu harusi kama Lailatul Jumaa, Alhamisi au Jumaa wenyewe, sababu ni katika siku tukufu. Sasa watu wengine wanaona ikiwa kwa nini watu wamezoea sana kufanya akdi siku ya Alhamisi au usiku wa Alhamisi kuamkia Jumaa au kufanya siku ya Jumaa, kwa nini hawafanyi? Si vibaya kufanya siku yote. Kwa nini mbona hatujaona harusi kafanya Jumanne? Wanaogopa zuhali, wanaogopa nini? Sio kila mtu bwana anaitakidi hiyo bwana, sio kila mtu anaitakidi kwamba akifanya harusi siku ya Jumanne labda kitakuwa ndio harusi itakuwa na ukorofi. Sio kwa maana hiyo, mambo kifala sio kila mtu, lakini watu wanafanya hivi kutokana na nini? Wanatafuta ile baraka, wanatafuta ile baraka ya siku nzuri. Tumekwambia mambo mazuri katika mahala pazuri. Kwa hiyo akdi wanapenda mizoeo, ndio maana wanazuoni wakasema ni mustahabu, inafanywa katika msikiti na inafanywa Lailatul Jumaa, siku ya kumsalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa sababu ya kuwa eti kuna yaumu zahali. Haya mambo ya ushabiki tena, tusitie ushabiki katika kila kitu. Tumalizie hadithi hii namba 3260. Wa an Khalid bin Dhakwan an Rubayya bint Muawidh, Ar-Rubayya bint Muawidh qalat dakhala ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, dakhala alayya an-nabi sallallahu alayhi wasallam ghadata buni alayya, yani kaingia kwangu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku mimi alipoingia kwangu mume wangu, siku nilipoelewa, siku hiyo ambayo mume ndio kaja kwangu, yani fajalasa, akakaa Bwana Mtume ala firashi, kwenye tandiko langu pale. Maneno haya huyu Rubaiya, huyu mwanamke anamwambia huyu Khalid bin Dhakwan jamaa yake, aliingia Bwana Mtume siku nilipoolewa, siku alipoingia mume wangu, baadaye akaingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajalasa ala firashi, akakaa kwenye tandiko langu kama jilisika, kama urokaa wewe, mimi kwangu mimi, wajuwairatun, yani hapo upokaa wewe ndio alipokuwa Bwana Mtume amekaa hapo hapo. Wajuwairatun, na wajakazi wadogo wadogo wakawa wanakuja, yadhribna bidufi, wanapiga kwa dufu, wajakazi wanaimba, yandubna, wanaimba nyimbo za kufishi za kusifu, min abai, baba zetu walioshiriki katika vita vya Badri, wanasifu fulani fulani wa Saadi wa Saidi na wengineo. Hata qalat ihdahunna, mpaka mmoja akaendelea akasema, wa fina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin. Alipomwona Bwana Mtume pale akachanganya, wanawake wengine wakavu kweli, hata Mtume hamuogopi.
Kasema na katika sisi kuna mtume wetu, wanajisifu wanasifu ummati Muhammad, kasisi kuna mtume wetu sisi ambaye anajua litakalotokea kesho, anasema hivi. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akamwambia, a la taquli hako, useme hivi bwana, useme hivi, quli kama kunti, sema kama ilivyokuwa ukisema mwanzo, fulani na fulani kashiriki katika vita vya Badri fulani, lakini sema mtume tu anajua ya kesho na hivi, usiingilie mambo hayo eh. Tayeb, rawahu jamaa illa musliman. Hapa nataka tu dalili kwamba dufu limepigwa na wanawake mbele ya bwana mtume swalla salama, na mwenyewe hakukataza na alikuwa amekaa pale pale. Na vipi kaingia kwa huyu bibi Rubaiya bwana mtume? Inaambiwa ni kwa sababu wakati huo pengine bado mambo ya hijabu hayajaanza, lakini wengine wanasema kwa mtume ilikuwa vile vile kuna mipaka maalum kwake, hakuna hijabu wakati anapotaka kufanya dawa kwa mtu. Tufike hapa insha Allah taala, tutaendelea wiki ijayo katika lawqatu allati yustahabu fiha albina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam. Wallahu a'lam.